Anapoyainua maisha yako, hakikisha hata roho yako nayo inainuka. Mungu anapoendelea kukuinua, hakikisha unainuka kwenye maombi. Jambo moja kuinuliwa, jambo lingine kubaki umeinuliwa pale juu. Kila kuinuka, maadui nao wanainuka, vita nayo inainuka. Kuna watu baada tu kupandishwa cheo, baada ya wiki kadhaa, kuna ugonjwa usiojulikana umeingia, wamekufa mapema, hawajafurahia matunda ya cheo chao. Wengine baada tu ya maisha yao kuinuliwa, kupanda ngazi fulani ya maisha, kutambulishwa kwenye eneo fulani kubwa, baada ya miezi kadhaa ajali ndo zinaanza kufululiza kwenye maisha yake. Wengine wamekufa kabisa. Wakati anaaso kila kitu kilikuwa salama, Mungu amemuinua, vita nayo inainuka. Jinsi unavyoomba ukiwa katika maisha ya chini kabla hujainuliwa na Mungu, omba zaidi ukishainuliwa na Mungu. Manake maombi ya jana ongeza nguvu ingine leo, omba zaidi. Maombi hayo ambayo unaomba Mungu akatumia kukuinua, ndio maombi hayo hayo Mungu atayatumia kukulinda kwenye hiyo nafasi ambayo anakuweka hapo juu. Hakuna mtu wa kuondoa nafasi yako kwa jina la Yesu.